Kuwatolea sadaka au kuwapa wazazi wake?
Kuwatolea labda wameshafariki sasa. Yeye kama Muislamu.
Hapa
Sasa anaona labda nikiwatolea
haitasaidia kitu. Alikataliwa Ibrahimu alayhi salam, aliahidi kumwombea baba yake. Ilivyokuwa hakufanikiwa kumlingania baba yake akasilimu, akamwombea baba yake baada ya kuwa amefariki sio Muislamu, Mwenyezi Mungu alimkatalia. Sasa kumwombea dua apunguziwe adhabu, Mwenyezi Mungu kakataa, itakuwa kumtolea sadaka. Ama kumfanyia wema katika uhai wake, baba au mama, wewe mpata nuru umesilimu au hajasilimu, sio tu inajuzu, unawajibika. Wale bado ni wazazi wako, unawajibika kuwatendea wema, kuwajulia hali zao, kufanya maisha yao yawe mazuri, hilo ni wajibu wako. Wamekwisha fariki, kuwaombea dua kakataliwa Ibrahimu alayhi salam, kuwatolea sadaka pia vile vile hairuhusiwi, haitawasaidia kitu.
Shekhe, kuna hili jambo ambalo pia nitagusa kidogo swala la akhi hapo.
Naam.
Kuna hili jambo la kuishi na watu wasiokuwa Waislamu. Kuna wengine kwenye familia zetu tunaishi nao, kwa maana ni unamlea kabisa kuanzia mdogo mpaka ukubwani, lakini sio labda mathalan mtoto au mfanyakazi. Kuna shekhe mmoja niliwahi kumsikia, sasa sijui naomba nipate na kwako pia, kwamba kama dini yake ni mathalan Kristo, wewe ni Muislamu, siku za ibada zao unatakiwa wakati mwingine umhamasishe aende akafanye ibada. Sasa swali langu linakuja kwa mfumo huo, sawa, yeye dini yake ile, wewe dini yako, huoni kwamba kwa kumhamasisha kule utakuwa ndio unamfanya endelee kuwa mbaki kule badala ya kuwa mlingania aingie kwenye Uislamu?
Wallahu a'lam. Inawezekana Sheikh kasema hivyo, maana yake kumuonesha kwamba Uislamu haumlazimishi kwamba lazima uingie katika Uislamu. Kuto kumbana, kumpa fursa, akitaka aende, akitaka asiende, sawa. Sikukwazi katika imani yako. Unataka kwenda kufanya ibada, ruksa ipo. Ni unamlea, anafanya kazi kwako. Ikifika siku ya ibada yake kwa imani yake, ukampa uhuru kwenda, akitaka asipoenda sawa, hiyo ni sahihi. Ili la kumhamasisha, inawezekana hicho kusudia Sheikh aliyotoa maelezo hayo ni kuonyesha kwamba yeye hana tatizo, na wakati mwingine inawezekana ikawa ndio dawa yenyewe, mtu aone uzuri wa Uislamu kwamba hana pingamizi lolote. Na kweli wakati mwingine mtu anaweza kuwa yuko chini yako. Wakati mwingine tunakosea hata namna ya kumfikishia. We kama usilimu basi hata mshahara utabaki huo, usiongeze. Wala sio njia nzuri ya kumfikishia ujumbe. Vinginevyo unaweza kutengeneza watu ambao akawa sio muumini wa kweli, akasilimu kwa sababu tu ya kitu fulani. Muonyeshe yale mazuri ya Uislamu kwamba haumkwazi katika imani yake. Unamkumbusha mara moja mara moja moja, unamlingania, lakini bila kumshurutisha kwamba bila ya kusilimu maslahi fulani hutoyapata. Mwache asilimu kwa hiari. Kusilimu kwa kupunguziwa maslahi fulani au kuahidiwa kwamba atapata maslahi fulani, mtu anaweza kusilimu kwa sababu hiyo. Sasa Uislamu wake unaweza usiwe mzuri. Alisilimu kwa sababu. Mwache ayaone mazuri ya Uislamu afu asilimu mwenyewe. Na ndugu yangu nimeishi naye muda mrefu nikimlea, nikimsomesha, dini tofauti. Hata siku moja sijawahi kumwambia wala kumshurutisha. Alikuja mwenyewe siku moja akasema nataka kusilimu. Nikamwambia umeamua mwenyewe? Sasa nimeamua mwenyewe. Alitarajia labda kwa sababu namlipia ada, namfanyia kila kitu, kwamba siku moja nitamwambia sasa mimi mpaka lini, mtu mwenyewe dini tofauti. Wala sikumwambia, wala hajaona kitu kama hicho. Lakini ifika sehemu akasilimu mwenyewe. Naam, anaweza kubadilisha. Tumesema mwanzo wasia inawezekana mtu anaandika, anahusia deni lake lilipo, kwamba nina fulani anadai kiasi fulani. Usia unaweza kuwa katika sura kama hiyo. Lakini usia inaweza kuwa ni tabarru, kaamua tu kujitolea, nikifariki fulani apewe kiasi fulani. Hakuna deni wala hakuna nini. Sasa huyu aliyeandikiwa usia ambaye ni mnufaika kafariki kabla, huyu ni haki yake, anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha, ni haina tatizo lolote. Imetokea wamefariki pamoja, Au aliyeandika usia amefariki, vijana, watoto, warithi wa huyu mwandishi wa usia wameanza na la kwanza ambalo ni kumwandaa, kama ni baba yao ni nani yao, wamemaliza. Sasa tuangalie anadaiwa na nani na usia wake uko vipi. Tulisoma kule mwanzo zile haki nne zile. La kwanza ni kumwandaa mwenyewe, la pili kulipa madeni, tatu wasia. Sasa inawezekana likawa si swala la siku moja, haya masuala yanachukua muda. Wiki ya kwanza, ya pili, aliyoandikiwa usia akafariki, ndio watoto kuja kuona kwamba kuna usia. Huyu aliyo usia aliyotajwa hapa kafariki. Kafariki baada ya yule muhusiaji kwa amekwisha ondoka. Maana yake usia unaingia kwenye utekelezaji, unakwenda kwa warithi wake. Hiyo ni haki yake. Yeye kufariki baada ya mwandishi wa usia kufariki, haki yake inabaki pale pale, utakwenda kwa warithi wake. Lakini tofauti na yeye kufariki kabla ya mwandishi wa usia, yule anayo haki ya kubadilisha.
Lakini naye anaweza kuomba.
Na kama hakubadilisha.
Na kama hakubadilisha, maana maamuzi ni ya kwake. Inawezekana hakubadilisha kwa kutokujua kwamba huyu mtu sasa amemwandikia usia mtu ambaye anaishi eneo fulani, lakini ndio amekwisha fariki, yeye hajajua. Na baadaye sasa huyu akaja akafariki, unabaki vile vile, unakwenda kwa warithi wake. Maana kama akijua ni hiari yake kubadilisha au kutokubadilisha, hiari hiyo anayo, kwa sababu alichokiandika kinaambatana na kifo chake, baada ya kifo chake. Tolewa ni Muislamu kisha fariki, mtoaji sio Muislamu, yule anapata na ila huyu sasa hapati.
Ni sio katika sisi anapata.
Tulisema hal jazau al-ihsani ila al-ihsan, na hata kama atalipa basi itakuwa ni hapa hapa duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu hana kitu.
Kuna jambo linatokea katika maisha yetu. Unafanya jambo fulani la kheri, afu anatokea asiyekuwa Muislamu ana support ile jambo. Kwa mfano mnajenga msikiti, anatokea huko jamaa wa mimi naweka, mnajenga nyumba ya Mungu bwana, mimi naweka mifuko 10 ya saruji.
Na
Kesho kesho kutwa Muislamu umekuta ujenzi wa kanisa pale unaendelea. Nini hukumu yake sasa kama na wewe utaamua kufanya kama alivyofanya yule, ukafanya kwenye nyumba yao wao?
yule usifanye. Yeye kufanya sawa, unafanya jambo la kheri, unajenga msikiti, yeye akaona ni jambo la kijamii, akaamua kuchangia, mchango wake tunapokea, na Mwenyezi Mungu anaweza kumlipa akamboreshea maisha yake hapa hapa duniani. Akifariki katika hali hiyo hiyo bila kusilimu, hana malipo tena zaidi, atalipwa hapa hapa duniani na imeisha. Usifanye kinyume chake, kwa kuwa alitusaidia katika ujenzi wa msikiti na mimi nasaidia katika ujenzi wa kanisa la.
Yamharibia hata na yeye.
Kwa sababu ilivyo kimsingi pale aliposimama sio sahihi, unatakiwa mnusuru atoke pale. Kinyume chake umemuimarisha athibiti pale pale.